Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wapendwa watazamaji wa Africa TV. Ni matumaini yangu mwazima wa afya na mnafuatilia vipindi vyetu kupitia channel mnayoipenda Africa TV Swahili. Ambaye yuko nanyi katika kipindi hiki ni ndugu yenu Abdurrahman Bakri Muhanna au Mhina. Bado tuko katika maudhui yetu ile ile, migogoro ya ndoa na utatuzi wake. Bado tuko katika kutaja asbabu, sababu tu kwanza, kwa sababu sababu ndiyo khairu ilaji lilmushkilati. Kuzijua sababu za matatizo ndiyo tiba bora ya kuyatibu hayo matatizo. Tulitaja katika kipindi kilichopita kwamba sababu mojawapo inayosababisha migogoro katika nyumba ni mwanamume kuangalia TV mno akasahau mkewe na wanawe. Tukazungumzia mpaka tukafikia kwenye swala la karata. Huu nao ni moto mpya umezuka. Karata nazo zina matatizo yake kama tulivyozungumzia kwamba ni moto mpya umewashughulisha wanaume na kuacha watoto wao na wake zao. Utamwona mwanamume usiku kucha mpaka alfajiri yuko kwenye karata, wa zaujatuhu tantadhiruhu, na huku mkewe anamgoja, watantadhiru haqaha, na anasubiri haki yake. Haki hii inajulikana, hawezi akaipata kwa mama yake, hawezi kuipata kwa shangazi yake, hawezi kuipata kwa dada yake, wala kuipata kwa kaka yake au mjomba wake au baba yake. Haki hii inapatikana kwa mumewe tu. Lakini wewe umekwenda huko kwenda kuangalia mambo ya karata au mambo ya runinga. Mtoto wa watu hapa anangojea haki yake, anangoja halali yake, maana akienda kinyume na hapo anakwenda kwenye haramu, na Allah amemkataza akamwambia, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Kwa nini unakuwa hivi ndugu yangu? Usifanye hivyo. Wa huwa la huna inama huwa ma asdiqaihi fil manzili au kharijihi yatasamaru mahum. Mwanamume huyu ambaye mkewe angoja haki yake, yuko huko kwenye kucheza karata, pengine yuko hapo hapo nyumbani, lakini marufuku mtu kwenda huko, anacheza karata pamoja na marafiki zake hapo nyumbani au nje ya nyumbani. Naam, au nje ya nyumbani, yatasamaru mahum, anakula maongezi ya usiku pamoja na jamaa zake. Wayaktulu awqata umrihi fi la'bi alwaraq, anauua wakati wa umri wake, yani umri wake katika kucheza karata. Wayaktasiru ittisaluhu bizaujatihi, yani hata muda wa maongezi na mkewe unakuwa ni mfupi, Unakuwa ni mfupi. Yani anachoongea yeye na mkewe ni kile ambacho anakitaka, min mashrubati wa at'ima, Tuidduha lirifaqihi almusharikina lahu fi llab, yani muda wa kuongea na mkewe yeye haupo, unakuwa ni mdogo. Anaongea na mkewe anapotaka chakula au vinywaji ambavyo ataviandaa mkewe kwa ajili ya rafiki zake ambao anao pale katika kucheza karata, ndio atapiga tu, halo, hebu lete ile juisi ya limon ile na lete na chips kidogo lete hapa. Basi ashamaliza, ndio maongezi yake tu na mkewe. Yani ametulia huko kwenye sijui sitting room, sio mtoto wa watu amemwacha ndani. Wapo watu wa namna hii. Naam. Faidha manqadha al-layl waqtaraba al-fajr, usiku ukishamalizika, maana watu wanakesha bwana, hasa huko tu huko kwenye nchi za Kiarabu huko usiku ndio mchana. Sasa na kwetu na sisi nasi tumeiga hivyo hivyo, yameingia kote haya mambo. Naam. Kwa hiyo faidha manqadha al-layl waqtaraba al-fajr, usiku ukishaingia alfajiri imekurubia sasa, qama sahibuna mutaranniha min tuli sahri ala alaqal, yani anyanyuka tena, hajiwezi ovyo kutokana na kukesha, anyanyuka ili akajibwage kitandani, liyawia musri'an ila firashihi, enda haraka haraka kitandani akajibwage kidogo, liyakhudha qadra min an-nawm, achukue alale kidogo, hata yastayqidha mubakira, apate kuamka mapema, liyadhhaba ila amali, ende kazini. Mtoto wa kike hana nafasi, alafu mwanaume ni mkali kama pilipili, huwezi kumwambia kitu. Ndio mazingira watu wanaoishi na wake zao sasa, baadhi ya watu. Hii hali si nzuri, ni tabia mbaya. Unapofanya hivi huishi na mtoto wa watu kwa wema kama ulivyoelekezwa na Allah, na unatafuta migogoro. Huyu ni mwanadamu, atavumilia, mwisho atatafuta mubadala wa haya mambo ambayo anafanyiwa. Naam, mtu huyo tayari anaenda kazini, kashaamka, muda wote kaupoteza kwenye karata. Thumma yaudu min amalihi liyastanifa hadha alidman aljadid, kisha arudi, akishatoka kazini anarudi, anaanza upya hii kawaida yake hii ya kufanyaje, anaanza upya kawaida yake hii ya kufanyaje, ya kucheza karata. Min jadid, yansa halilatahu allati tantadhiruhu, anamsahau mkewe ambaye anamsubiri. Yani akija ndio kwanza aanza kucheza karata, anamsahau mkewe. Wayansa haqa auladihi wa haqqaha, anasahau haki za wanawe na haki za mkewe. Naam. Fayatasallalu shaitan, kwa hali hii yatasallalu shaitan annakda, fayatasallalu shaitanu nakd walikhtilaf ila awsali lusrati wa yaktauha. Fursa hii anaitumia shetani, anafanya mambo yake kwenye familia hii, anakata mawasiliano, yani ule umoja unakuwa haupo, upendo unakuwa haupo, kwa sababu shetani hii ndio kazi yake. Yeye anachotaka ni kuharibia tu, ndio kazi ya shetani. Sasa kwa kufanya hivi, shetani ndo anaitumia hii fursa sasa, anaitumia ili kuwaharibia nyinyi, kuleta migogoro sasa hapo nyumbani. Maana atamshawishi na yule, na sio kumshawishi, ni jambo la kweli, na tashwishi zake zitafanya kazi kwamba hakuthamini huyu, hakupendi huyu, hakujali huyu. Ndivyo inavyokuwa. Wama awraqu la'ab au ghairuha mimma yulhi rajul an ahli, hayana yoyote, hayana lolote ya mama Dubasha, ni vitu tu ambavyo vinamshughulisha mtu na familia yake, vinamshughulisha mtu na wanawe. Illa min abwabi shaitani almaftuha ala misraaiha, yani hivi ni vitu ambavyo vinaufanya mlango wa shetani unakuwa uko wazi, unakuwa umefunguliwa. Yaliju minha ila alhayati zawjia, anaingia shetani, anayaingilia maisha ya mke na mume, anaingilia maisha ya mke na mume. Fayuqallibu huduaha wa sakinataha, anageuza ule utulivu wa pale nyumbani ulikuwa uliokuwepo, ila shiqaqin wa nakdin wa jidal. Yanageuka tena, utulivu unageuka, inakuwa ni ugomvi, mijadala, mambo ya ajabu ajabu.
Mpendwa mtazamaji wa Africa TV, usiwe hivi, usiwe hivi. Ndoa raha bwana. Umemwoa mwenzako aje akupe raha na wewe mpe raha. Maana wewe unafurahi ni kama vile akupa raha kwa huko kuvumilia kwake na maudhi unayomfanya. Kunako kwenda wema kuna rudi wema. Mwenzio akikupenda mpende, akikufanyia mazuri mfanyie mazuri, lakini usilete mambo ambayo yataleta migogoro. Nyinyi mna watoto, mkija mkiachana watoto watapata shida. Watoto wanatakiwa walelewe na baba na mama. Naam, inna min arrijali aidan man yaqdhi ma'a alwaraq wal-la'b akthara mimma yakdhihi ma ahlihi wa auladihi. Wako watu wengine pamoja na kwamba anarudi kwa mkewe, lakini wako wanaume ambao wanautumia muda huu, wanatumia huu wakati wa kucheza makarata na mambo mengine ajabu ajabu zaidi kulikoni kuutumia muda pamoja na wanawe na mkewe. Wapo. Lakad takallamna, tumezungumza sana kuhusiana na swala hili. Insha Allah tugeuke tena tuangalie nini? Tuangalie sababu nyingine. Sababu hizi zishaeleweka. Naam, mpendwa mtazamaji wa Africa TV, nadhani hebu tuangalie sababu nyingine nayo inayoleta migogoro katika nyumba ni ipi? Al-injab. Al-injab, uzazi. Uzazi. Kwenye swala la uzazi hili utakuta mambo mengi sana. Kwenye swala la uzazi utakuta mambo mengi sana. Miongoni mwa hayo mambo ni yapi? Utakuta watu wanapewa maneno magumu, maneno mabaya, hasa wanawake. Utakuta watoto wa kike wanakutana na maneno mabaya. Kwa mfano, aambiwa wewe kazi yako ni kula hela tu za kaka yetu, mawifi yao na mpaka wazazi. Kazi yako wewe ni kujaza choo, lakini hauna faida na kaka yetu. Hili ni jambo linaleta migogoro mikubwa sana katika ndoa. Maana mtoto wa kike anavumilia mpaka kuvumilia kuna mshinda, anavumilia mpaka kuvumilia kuna mshinda, au atavumilia hivyo hivyo pamoja na unyonge na udhalili, kutwa ni kilio, anakesha halali kwa kuwaza swala la kuzaa. Ni jambo moja ambalo imani za watu zinapotea katika swala hili. Katika swala hili imani za watu zinapotea. Watu wanasahau kwamba anayetoa, anayeleta watoto ni Allah Jalla waala, wala si ufundi wa kukata viuno sana, si ufundi wa mitindo mingi. Kwenye kuzaa wala hakuna ufundi kwamba mwanamke akikata viuno sana ndo atapata mtoto, au mwanamume akiwa akatika sana atapata mtoto. Hakuna hiyo. Au busu nyingi, ukimpiga mke mabusu mengi ndio mtapata mtoto. Hili ni jambo limebaki kwa Allah mwenyewe. Usimdhalilishe mwenzako kwa ajili ya mtoto, usimkebehi mwenzio kwa ajili ya mtoto. Hii ni mipango ya Mungu. Hapa imani za watu ndio zinaondoka, hasa wanaume na wazazi wao na ndugu zao. Wanamshambulia mtoto wa kike kiasi kwamba mpaka anajisikia tabu, mpaka anaona kwa nini nimeumbwa mimi, kama atakuwa hana imani. Lakini kwamba ana imani, anavumilia pamoja na udhalili huo na anamuomba Allah. Tunavyojua na ilivyo kawaida kimaisha dunia nzima kwamba mtu ambaye ana matatizo ndiye anatakiwa aliwazwe. Mtu mwenye matatizo ndiye anayetakiwa kuliwazwa. Sasa hili tatizo la kuhusu kuzaa, uzazi, ni tatizo kubwa. Hakuna mtu ambaye hataki kupata watoto. Lakini kutokana na muda tupate mapumziko, tukirudi tutaanzia nukta hii hii.